Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yani nimeona na 100% hapa na ameniongopea.
Ah, mimi kuna kuongo kudanganywa babu, sio kuniambia ilipita
Mi hapa ananiongopea. Umeona?
nani ikauke aka.
Ninaona kabisa hapa kuna kitu na nikikitafuta nikiona cha ukweli, yani sitafuti kwa simu. Mimi naangalia na nyendo zangu mwenyewe za kutafuta kwamba huyu mwanaume kweli
Simu ya mwanaume huwezi kushika bwana, sema tukatai, hatujakataa.
kwamba kuna mwanamke hivi na hivi na hivi.
Mimi huyu dada hajamchunguza, wewe hujaelewa, hajamchunguza.
Nikiona yani siyawezi. Family.
Yaani wewe katika wewe kwenye nguo labda ya mume wako, si unaangalia umemtolea nguo, amerudi kazini, unachukua kinadondoka kile plastiki. Umekiokota ndugu yangu, cha nini mume wangu? Oh, mdomo ulikuwa umekauka nikapitia pharmacy nikajipakia. Haya tupake hivi ni rangi ya mdomoni ya mwanamke ndugu yangu, alafu unadanganywa uongo wa kijinga na wewe unakubali.
Ni
Mwanaume tangu lini ukapaka lipstick ya rangi eti ndio mdomo wako usikauke? Wapi? Yaani wewe mwanamke anayekubali uongo kama huo
mwanadada huyu anaonekana na wivu jamani. Kwa karne hii ndugu yangu mwanaume.
hana wivu wapi? Tena wewe unajifanya unatetea, nyie msimwamini wadada hiyo.
Mimi sitetei, mimi sitetei, mimi sitetei. Sio kwamba mimi natetea. Eti mimi napata.
Naomba simu yako nikugeuzie. Haya, ongea. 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 Nyie huyu mnamwona ana wivu. Ana wivu huyu. Mnamwona kanitoa mijasho, ana wivu kupita maelezo.
We, mimi sina hata wivu.
Sina Haya alichokuwa anakiongea nyuma ya kamera ongea. Ndugu yangu huyu akikufuma tu hata simu ikiita ieleweki, anakimbia kwao muda huo huo.
We.
Huyu ndo anaongoza kwa kuacha ovyo kwa sababu ya tabia hizo hizo. Akikukuta na kitu cha ajabu anakuacha. Lakini nashangaa.
Ah, vyombo. Amepata vyombo.
Acha kunyanyasa
Acha kunyanyasa, acha kunyanyasa mashemshem.
Mashem darling. Wewe hapo ndo unaongoza kukimbia ukiona mambo yamekushinda.
Washa mlangoni.
Ah, mimi mvumilivu kusema kweli
Wewe mimi
Kama kwanza wenyewe unavyoogopa.
sina. Ni sio nina.
wewe na mdomo wako ninavyokujua mimi Esma, wewe poa.
Mambo.
Ni wewe ninavyokujua wewe ndugu yangu.
Unasalimia.
Ukuta lipstick wewe huyu. Mungu Baba. Wiche.
Yeah.
Huyu unavyomjua dada yako akikuta lipstick kwenye suruali ya mwanaume. Inakuwaje hapo? Unavyomjua ndugu yako.
Nikimkuta
Yani akamkuta kamfuma mume wake na lipstick huyu.
Ngoja nikwambie kitu.
Wewe.
Subiri mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nikimkuta mme wangu, mwanaume wangu ana lipstick, sio kwamba eti nitamwacha.
toeni hela nyie. Hapa kwenye pesa. Wewe babu. Wa mgeni wako.
Akiwa na maelezo marefu ya kunihadisia kwamba bwana sikiliza, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, labda ataniongopea, najua atakachoniongopea nitajifariji, lakini sio kwamba eti kama nikimwona na mwanamke kweli, lakini sio lipstick.
Bega. Ndio kuna leo.
Wewe eti wiche lipstick, mtu kashasema kwamba alikuwa mdomo umemkaza.
Katoa pharmacy.
Ehe, lipstick ya rangi nyekundu, hadi nyekundu.
Wanaume siku hizi wanapaka, hajapaka nyekundu.
Nyekundu kaipakia hapa kwenye mkono.
Mwanaume mwingine anaenda tu dukani ananunua jamani.
Ah, Esma unakubali kudanganywa uongo mchungu kama huo.
Mimi mwanaume akiniongopea nikiona kabisa ni mimi siwezi eti nikachana na mwanaume wangu kisa
Kuyo wewe. Namniacha mimi. We babu we.
Mwisho unatakiwa kuelewa unachoambiwa.
lipstick. Wewe siwezi nikaachana na mwanaume wangu eti kisa lipstick, siachane na mwanaume wangu kisa lipstick.
Ndio leo umeongea point.
Kinachokufanya unaachana na nini?
Nitaachana na mwanaume wangu ndio. Kwanza ile lipstick ndio itanipa nani? Yaani kuna kitu kitanipiga, yaani
Muone mwenzio anavyoteseka.
kuna kengele itakuja itasema, he, hapa kuna tatizo lazima nilifuatilie.
Oa kaka.
Nikija nikifuatilia nimemfumania ndo na uwezo wa kuachana naye. Na pia hata nikimfumania nitajua jinsi gani majibu yake kama nimemfumania binadamu.
Samaha anaweza akapata msamaha vile vile.
Anaweza akaniomba msamaha na nikamsamehe.
Wewe Isha unaongoza kwa kuchiti wewe.
Aka, mbona wewe, kwani sisi tumesamehe wangapi?
Uliniona?
Lakini tulikuwa tunaangalia movie dada yake ka panic mpaka.
Tumeshachitiwa. Tumechitiwa, Wewe, sisi tumechitiwa mara ngapi na mtu anakuomba msamaha na unamsamehe?
Wewe mara ngapi babu unakati wewe kosa moja?
Hapana, mimi nimesalitiwa na watu kibao.
Ni muongo huyu dada nyie sasa.
Na mtu kaniomba msamaha kabisa kwa kuona hivi, kwa kuona message.
Na ukamsamehe.
Baadaye nikaona sasa mume wangu tofauti.
Inategemea na mwanaume kweli kaja hapa unamsamehe vipi na ameomba msamaha vipi. Kuna mwanaume mwingine unamfumania pia anakujibu jeuri, hajirudi, eti unamsamehe nini? Unamwacha. Wewe ndio hivyo. Wewe sasa wewe ukisema eti umsamehe mwanaume kama kweli kaomba msamaha kisa lipstick, ndugu yangu, itakula kwako.
Sawa kungwi.
Kweli mwanaume anasamehe, kuna kushawishika.
Haya kungwi.
Mwanaume kweli kakuchiti, lakini kaja kakuonyesha kabisa nani kuomba msamaha. Wewe bora
Huyo anania msamaha gani wakati amekataa?
amekataa. Sasa si ndio yaja? Na pia ni vizuri wewe ulikuwa unataka aseme kwamba hii lipstick ya mwanamke mwenzio. Sema hata wewe. Yeye alikuwa anataka aseme hivi.
Ma unasema wewe?
Mama anaanza madem tu hapa.
Wanaonyeshana mademu hapo ndio. Mfataki. Kama mke wako yuko hapa anaona. Shika simu yako.
Hebu toka hapa na wewe.
Mdada unachamba kama nini?
Una lolote? Mdada mimi si chambi.
Kungwi, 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 kungwi gani wewe?
Wewe sasa utakuwa kila siku unamwacha mwanaume vipi?
Haya babu wewe.
Wewe utakuwa kila siku unaacha mwanaume?
Ah, mimi siwezi nikadanganywa uongo kama huo ananidanganya.
Ndugu yangu, yaani kuna kipindi mwanamke unamvumilia mwanaume, ukiona hii too much ndio unamuacha. Unaona
Sasa kakutana mangapi? Afu angalia la kwanza lipstick, ya pili nywele, ya tatu hapo kamdanganya anaendaga kwa mama mkwe wake, kaenda kwa mama mkwe wake kamfuata, kaambiwa anaendaga kila siku. Msichana wa kazi kasema anaendaga ameenda mwezi uliopita. Haya, mpaka hapo wewe unafanya nini? Ingekuwa ni wewe. Uongo wa kwanza lipstick, wa pili umemkuta na nywele, wa tatu huyo hapo haya.
uongo wa mwisho.
Kaenda kwa mama yake.
Haya, kumbuka huyu mwanamke story yake inaonyesha ameshatafuta.
Kashaachana naye.
Nisikilize. Huyu mwanamke ametafuta nani nyingi mpaka kumuacha yani mpaka kathibitisha.
Ndio hizi tunaonyeshwa sababu.
Si ndio? Hizi ni sababu. Kwa hiyo unataka kusema, subiri nikwambie kitu.
Ndio tumesema dada ni shujaa, basi tumpe dada ni malkia wa nguvu.
Kwa hiyo unataka kusema wewe alivyomkuta na nywele au na lipstick ndio angemwacha mume wake?
Hajamuacha, lakini mpaka huu uongo wake huu bado unazidi kumwamini.
Sasa anakuja anaangalia mpaka mke anakuta
Tatizo lake anamwamini kwa vitu ambavyo vya ajabu anamwamini. Yaani vitu vingine vya kijinga anamwamini. Mimi siwezi nikamwamini mwanaume ananidanganya hivyo.
we nenda huko.
Ndio.
Vijana mke kama hivi ndio vinakuwaga side chick hiyo.
Huyu unamuona huyu anavyoongea huyu.
Hivi vijana mke kama hivi ndio vinakuwa side chick vya waume za watu hivi.
Msaichiki raha. Raha babu raha.
Raha kitu gani? Eti mpenzi wake mwenyewe kumwamini, amtaki, hataki kukaa naye.
Wewe hatutaki live yako.
Alafu bwana
Wewe hatutaki.
kimeumana.
Hatutaki, geuza kamera.
Geuza kamera nini? Wewe eti mwanaume wa kwake mwenyewe.
Wewe.